Uko tayari kumsikiliza Mungu anachokisema, si ndio? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 40. Natamani unisikilize vizuri, alafu baada ya hapo nitakuombea ninapomaliza. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 40 na mstari wa 23. 40 mstari wa 23. 40 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, lakini huyo mkuu
Maandiko yanasema, lakini huyo mkuu
wa
Ehe,
wanyweshaji,
hebu rudia huo mstari vizuri.
lakini huyo mkuu wa wanyweshaji
Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji
hakumkumbuka Yusufu,
hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
alimsahau. Amina.
Hebu tuongee wote, tuseme wote, 1 2 3.
Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Ehe, ehe, alimsahau.
Amina.
Nataka nifundishe neno moja, forgotten by men, remembered by God. Amesahauliwa na watu akakumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amesahauliwa na watu akakumbukwa na nani? Na Mungu. Alisahaulika na watu akakumbukwa na nani? Na Mungu. Hebu tuende tena mstari ule, sura ile ya 5, sura ya 41. Sura ya 41 mstari ule mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema,
Maandiko yanasema,
basi mkuu wa wanyweshaji
basi mkuu wa wanyweshaji
akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu
akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
leo. Amina.
Ehe, endelea.
Mstari wa 10.
Akasemaje?
Farao aliwakasirikia
Farao aliwakasirikia watumwa wake,
watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Amina.
11.
Tukaota ndoto siku moja,
Tukaota ndoto siku moja, mimi na yeye,
mimi na yeye, kila mtu kwa tafasiri ya ndoto yake.
kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake.
Tukaota, na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania,
Tukaota. Mstari wa 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na Mwebrania,
mtumishi mkuu wa askari.
alikuwa ni mtumishi mkuu wa askari.
Tukamhadisia,
Tukamhadithia, naye
naye akatufasiria ndoto zetu,
akatutafsiria ndoto zetu,
akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Amina.
Mstari wa 13.
Ikawa kama vile alivyotufasiria
Ikawa kama alivyotafsiri yule mtu
ndivyo ilivyotokea.
ndivyo ilivyotokea.
Mimi na nilirudishwa
Mimi nilirudishwa katika kazi yangu, na yeye akatundikwa.
katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Amina.
Mstari wa 10 na unaofuata.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Asante.
Amina.
Nataka niseme kwa habari ya mtu aliyesahauriwa na mtu akakumbukwa na Mungu. Forgotten by men, remembered by God. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amesahauliwa na watu akakumbukwa na nani? Na Mungu.
Amina.
Unaweza ukasahauliwa na watu, watu wakaona kama haupo, watu wakaona haufai, watu wakaona hauna maana, lakini Mungu akakukumbuka.
Amina.
Naweza ukasahauliwa na watu wakati ambao uko gerezani, hauna chochote unachokijua, haujui nani atakutoa gerezani, haujui nani atakupa msaada, haujui nani atakusaidia, lakini Mungu akashuka, yeye akakukumbuka, Ukatoka gerezani. Kama nasema na mtu mmoja nisaidie kusema amina.
Amina.
Maandiko yanasema Yusufu alikuwa Mwebrania na alikuwa ameuzwa na ndugu zake, akatoka kwao akauzwa kwenye nchi ya utumwa, akawa mtumwa kwenye nchi ya Misri. Na maandiko anasema alipouzwa kwa Waishmaeli, wakati ule wanachunga kondoo ndugu zake, Waishmaeli wakaenda naye Misri. Walipofika Misri, Waishmaeli wakamuuza tena Yusufu kwa Potifa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo maisha ya Yusufu yalikuwa ni maisha ya kuuzwa. Wanambajetia, huyu anaweza akauzwa kwa kiasi gani? Ni kama maisha ya utumwa, unahesabiwa, wanakuthaminisha kwa ile hesabu wanayoishua wao. Yusufu akauzwa kwa Potifa. Maana wanasema akawa anafanya kazi kwa Potifa, akafanya kazi. Ndio nasema Mungu akampa kibali, Mungu akaanza kutembea naye. Yaani uko kwenye nchi ya ugeni, hauna ndugu na haujui nani atakusaidia, lakini kama una Mungu, Mungu anajua namna ya kukusaidia wakati ambao uko kwenye nchi ya ugeni, tena unaonekana ni mtumwa, na utumwa ambao wakati mwingine Yusufu aliyokuwa nao ni utumwa ambao haulipwi chochote. Yaani uko unafanya kazi kwa Potifa lakini haulipwi chochote. Maana yake alikuwa haoni kama kuna mafanikio. Zile ndoto ambazo aliziota akiwa utotoni, zile ndoto zikaonekana kama zimekufa, hazipo tena.
Amina. Amen.
Maandiko anasema akiwa kwa Potifa zile ndoto zikaanza kurudi. Biblia inasema Potifa akampa kibali kupitia Yusufu, Yusufu akapata kibali, akapata kibali cha kimungu kwa Potifa. Maandiko anasema Potifa akamkabidhi kila kitu, akaanza kusimamia yeye Yusufu, mtu ambaye ni mgeni, ni mtumwa, lakini Mungu akaachilia kibali. Mahali popote tukisimama, watu wa Mungu, haijalishi hakuna ndugu, hakuna nani, mahali popote tunaposimama Mungu anakuwa pamoja na sisi. Mungu anatengeneza kibali, tunakuwa tunakubalika kila mahala. Kama tulivyosema, mwaka huu ni mwaka wa rehema na kibali. Tutapata kibali kila tunapoingia, tutapata kibali tuingiapo, tutapata kibali tutokapo, tutapata kibali tuketipo, tutapata kibali tunapotembea, tutapata kibali tukiwa mjini, tutapata kibali tukiwa mashambani, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Niliwahi kusema siku moja, haijalishi uko jangwani, bado Mungu atakupa kibali. Watu watakufuata ukiwa jangwani, kwa sababu na kibali cha Bwana. Bwana akiingia ndani yako, yeye anakusaidia, anakuwezesha. Yusufu yuko utumwani, lakini anapata kibali kwa Potifa. Potifa anampa kibali. Maandiko anasema alipoanza kushamiri, shetani akaingia, akamtumia mwanamke, akawa anamtaka Yusufu, na hapo ndipo mambo yalibadilika. Maandiko anasema siku moja ameingia kusafisha mpaka chumbani kwake, ameingia kusafisha, yule mwanamke akamroga, anasema leo nataka ulale na mimi. Yusufu akachoropoka, akawa amekimbia, akaacha shati. Maandiko anasema yule mama akageuza kibao, akasema alipokuja Potifa akasema, huyu mjakazi wako, huyu mfanyakazi wako alitaka kunibaka, nguo yake hii hapa. Wakati ambao unaanza kuona mafanikio yanaanza kutokeza, ghafla vitu vinabadilika, ndoto ile tena potea. Yusufu anapelekwa gerezani, anaenda gerezani, anakaa gerezani. Gerezani hauna ndugu atakaye kuja kukuona ya kwamba uko gerezani atakutoa. Yaani kuna mazingira maisha yanakuwa magumu mpaka unajikatia tamaa. Uko kwenye gereza ambalo unajua kabisa ya kwamba sina ndugu wa kuja kuniangalia, sina ndugu wa kuniletea chakula, sina ndugu wa kunipa hela, sina ndugu wa kuniona uso wangu, ndugu wote wako Misri. Huyu mwanaume alikuwa anapita mateso kiasi gani? Na wakati mwingine ndoto alizokuwa nazo zote kafika hatua zimekata tamaa. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa kwenye Gereza, hauoni kama kuna ndugu anaweza akakusaidia, hauoni kama kuna mtu anaweza akakupa neema ya kwamba utatoka kwenye gereza. Na gereza lile, kifungo kile, hatukuambia alifungwa miaka 20, maanake kilikuwa ni kifungo cha maisha. Yuko pale, hakuna yoyote ambaye atamsaidia kutoka kwenye gereza. Wakati mwingine gereza ni maisha magumu, uko pale haujui utatoka lini. Unafanya kazi unaona mambo hayaendi, kila unachokifanya unaona hakifanikiwi. Ngoja nikwambie, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayefanya. Yeye Mungu yuko ndani ya gereza na kuona, yeye anajua ya kwamba hata kwenye gereza anaweza akakutoa ukawa mtu wa mwingine wa tofauti. Unaweza ukatoka gerezani. Kwenye gereza la magonjwa unaweza ukatoka. Kwenye gereza la umaskini unaweza ukatoka. Kwenye gereza la kushindwa unaweza ukatoka. Kwenye gereza la kukataliwa unaweza ukatoka. Nisaidie kusema amina. Haleluya. Yuko gerezani. Maandiko yanasema Mungu Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani. Nenda kasome hiyo story ya Yusufu, ni nzuri sana. Biblia inasema Bwana akawa na Yusufu gerezani pamoja. Kumbe uko gerezani Bwana yuko na wewe. Huna hela, Bwana yuko na Bwana anajua you don't have money. Bwana anajua ya kwamba unapita kwenye mapito. Bwana anajua ya kwamba unapita kwenye changamoto, lakini nakuletea habari njema ya kwamba wakati huo huo unapita kwenye hiyo tabu, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani. Ngoja nikwambie, wakati ulipopita kuna wafungwa wawili wa Farao wakatupwa kwenye lile lile gereza. Mungu akaanza kufanya mlango, Mungu akaanza kufanya njia. Wakiwa pale pale wakaota ndoto wote. Walipoota ndoto wakaamka asubuhi, hakuna mwenye majibu. Ngoja nikwambie, hata kama uko gerezani uwe na majibu, kwa sababu kuna watu kwenye gereza utakutana nao ambao hao watahitaji majibu. Kuna watu utakutana nao gerezani watahitaji msaada wako wakiwa ndani ya gereza. Kwa hiyo ni muhimu ukiwa gerezani uwe na majibu. Bado hauna hela, lakini una majibu ya watu kiuchumi. Hauna, ngoja nikwambie, una majibu ya kila mahali. Nisaidie kusema amina. Hili neno nitamani viti vyote vijae walisikie, kwa sababu Mungu yuko pamoja na kila mtu. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na kila mtu. Yeye anatamani akusaidie hata unapokuwa gerezani. Kuna watu Mungu anatamani akuletee hao watu ili kusudi upate kuwasaidia. Ndio mwanzo wa wewe kuanza kutoka.
Amen.
Disconnected.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Gerezani, mmoja ni mwokaji anapeleka mikate kwa mfalme, mmoja ni mwonyeshaji anapeleka vinywaji kwa mfalme.
Amina.
Wote wakaota ndoto, kila mmoja ndoto yake. Yusufu anasema asubuhi akawatafsiria kila mmoja sawasawa ndoto yake. Mmoja akachinjwa, mmoja akatoka gerezani. Yule aliyetoka gerezani, ukisoma vizuri hapo, nataka tusome vizuri, rudi nyuma kidogo.